Lakini pamoja na yote, mwanzoni kabisa mwa ndoa yetu hapakuwa na situation yoyote, hapakuwa na matatizo yoyote, nilikuta tunaishi maisha mazuri tu, mi pamoja na mume wangu. Alhamdulillah, tuliishi vizuri kabisa. Yule dada akaendelea kuelezea, anasema kwamba ikapita miezi kama miwili hivi, miezi miwili mitatu, ikiwa ndoa yangu ni ina amani kabisa. Sasa baada ya miezi miwili mitatu, nakumbuka kabisa siku moja mamangu mkubwa alinipigia simu na akaniambia, mwanangu, nina shida hapa, kuna changamoto na hivi na shida na pesa, kama utaniazima au utanipa sawa, maana siku hizi naona tangu umeolewa umekuwa sisi familia yako hutukumbuki. Sikumuelewa alikuwa akimaanisha kitu gani, lakini nakumbuka akaniambia nina shida na 150,000. Sasa kiukweli kabisa mimi sikuwa na pesa kwa wakati ule, sikuwa na pesa, na sikuwa na pesa kwa sababu nilishaacha kufanya biashara zangu zote baada ya kuolewa. Nikamjibu mama mkubwa, mimi sina hela sasa hivi, sina kitu ambacho ninafanya, na mume wangu hayuko vizuri kiuchumi kwa sasa hivi, labda ngoja tulifanyie kazi kwa namna nyingine. Kwenye mchezo, kuna mchezo nilikuwa ninacheza, basi nikipokea au nione kama naweza kukopeshwa. Basi mama mkubwa alikata simu. Nadhani hiyo ndio ilikuwa chanzo cha kukuza uadui ukawa dhahiri zaidi. Baada ya kumjibu mamangu mkubwa hivyo, basi kila siku ikawa ni maneno kwamba tangu nimeolewa basi pesa zangu anatumia mume wangu. Na nakumbuka mimi kabla ya kuolewa nilikuwa nafanya biashara zangu, nafanya shughuli zangu za utafutaji wa riziki, lakini nilikuwa nafanyia mbali. Maana mimi nilikuwa nafanyia Kibaigwa, na baadaye nikaamua kuacha kwa sababu niliolewa na ni Dar es Salaam. Sasa kwa nikatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, ni maisha yangu akawa ni huko. Kwa biashara zangu zile sikuweza tena kuzifanya, nikawa nimeachana nazo, na kwa kuwa sikuweza kufanya biashara niliachana nazo. Baadhi ya vitu vyangu nilikuwa naishi kule niliuza, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kusafirisha, na nilipouza pia nikajigharamikia kwenye baadhi ya mambo ya ndoa ya katika ndoa yangu. Lakini pili, nikaenda kuishi kwa mume wangu nikiwa sina kazi yoyote ile pale. Sasa kipindi ambacho mimi nikiwa natafuta riziki, natafuta hela, nilikuwa nikiwasaidia wadogo zangu kwa upande wa mama yangu mkubwa na watoto wa dada yangu. Maanake kwetu sisi tumezaliwa wawili tu, mimi pamoja na dada yangu, alafu na sina ndugu mwingine kwa upande wa mama zaidi ya mimi, baba yangu pamoja na mdogo wangu mmoja. Lakini wengine wote tumezaliwa tofauti, na mama yangu alishafariki muda mrefu sana. Sasa nilikuwa pesa ninazozipata mimi sina za kusaidia zaidi ya kumsaidia babangu mzazi pamoja na kuwasaidia baadhi ya ndugu zangu hao watoto wa mama yangu mkubwa. Sasa nimeacha kutoa ule msaada, na sio kwamba wale walikuwa hawana wanahitaji sana msaada kutoka kwao, kwamba mimi ndio mtu pekee wa kuwasaidia, la, isipokuwa sikuwa na mahala pa kwenda kutumia pesa nilizokuwa napata zaidi ya kusaidia ndugu zangu. Kwa hiyo kitendo kile kiliwaudhi sana, na ikaonekana kama mimi sasa nimeacha kuwasaidia kwa sababu ya mume ambaye nimempata. Kwa hiyo nadhani kuanzia wakati ule binafsi mimi sikutegemea au sikujua kama ni uadui, isipokuwa nilikuja kujua baadaye. Baadaye baada ya kuona mambo yamekuwa ya kudhahiri. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, kama ndo nafuatilia kwanza, tunaendelea na hadithi na stori ya dada ambayo amekuja ofisini kwangu akiwa na stori ambayo binafsi nimeipa jina Msukule Aliyotoroka. Sasa huyu dada amekuwa na stori kidogo ambayo inatugusa watu wengi na tuna jambo la kujifunza katika stori hii, na ndio maana ninakuhadithia kama ambavyo nilivyoweza kuhadithiwa na huyu dada baada ya mambo yote kuweza kuendelea. Inshallah, kama umenisikiliza kutoka mwanzo itakuwa ni nzuri zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza wewe unanisikiliza, bila shaka hii ni sehemu ya pili tunaendelea nayo. Huko nyuma nishaanza mwanzo vile ambavyo tulianza. Wewe kama unatufuatilia kupitia akaunti yoyote ile, basi subscribe kupitia akaunti hii ili upate mwendelezo wa kile ambacho naeleza. Ni story ya kweli kabisa ambayo imetokea. Nikusimulia ni mimi Sheikh Dr. Hud Hud, na huyu ni dada ambaye alikuja kwangu. Mwanzoni alikuja kwa sababu ya swali kuniuliza, lakini yakageuka baadaye ikawa ni shughuli ya dua na nini, lakini stori yake ya maisha yake ikanigusa kwa kiwango kikubwa, na mimi nakusimulia kilichokuwa kimeendelea. Sasa yule dada akaendelea kunihadithia, anasema baadaye nikaona sasa mara ndugu zangu wanaanza kuniambia huyo mume hana faida na wewe, huyo mume sio mzuri kwako, huyo mume hivi. Mara siku moja nikiwa nimekaa nyumbani, mama yangu mkubwa alinipigia simu akaniita, nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nikakuta basi ndugu zangu wamekaa pale, wakaniambia, bwana, sikia nikwambie, kama unavyojua sisi ndugu zetu wengine mambo ya tiba, wana majini, wanaona. Kwa hiyo tumeonyeshwa kwamba huyo mume uliokuwa naye ni mganga mshirikina, huyo mganga anataka kukutoa kafara. Kwa kabla halijakukuta tatizo, tunakushauri mwanetu, achana naye. Kwa rasmi ikaonekana wazi sasa ndugu zangu wanataka mimi niachane na mume wangu. Nikaelezwa mambo mengi sana, lakini nikarudi nyumbani. Mimi sikumueleza mume wangu kwa sababu kiukweli nilikuwa sikurupuki kumweleza mume wangu jambo lolote isipokuwa mpaka niwe nimelifanyia kazi sana. Sasa hali iliendelea kama hiyo, ikawa hivyo basi. Mara kadhaa napigiwa simu naambiwa hivi, napigiwa simu naambiwa hivi. Sasa kukatokea tatizo kwa upande wangu, nikawa naumwa kweli. Mara tumbo linajaa, mara tumbo linakuwa hivi, mara naumwa hivi, kikaa siku mbili mzima, siku mbili naumwa. Na mume wangu ni kweli alikuwa anajua sehemu ya mambo ya tiba tiba na nini, akawa ananishughulikia yeye, lakini kiukweli hata msaada wake haukuwa ukinisaidia. Sasa ndugu zangu wakaitumia ile nafasi mimi kuumwa, kila wakati naumwa wananipigia simu wananiambia unaumwa kwa sababu mume wako anataka kukutoa kafara. Huyo mume wako anafuga majini, huyo mume wako anachuma ulete, yeye anataka kukuharibia maisha yako. Sasa bahati mbaya, unajua, anaeleza yule dada ndugu yangu, anaeleza anasema, sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimetembea sana kwa waganga kabla ya kuolewa kwa sababu ya mambo yangu ya kibiashara. Kiukweli mtu ambaye ana majini, anafuga majini, mganga haswa, ilikuwa si kitu kizito kumfahamu. Nilikuwa naweza kumfahamu kwa sababu nimetembea waganga mikoa mbalimbali kwa ajili ya mambo yangu ya biashara. Kwa hiyo nikimwangalia mume wangu naona hafanani na vile vitu ambavyo wanasema. Basi hali iliendelea vile vile. Siku nyingine dada yangu ananipigia simu ananiambia niko kwa mganga hapa na hapa, mganga kapandisha, nimekuja kuuliza kuhusu habari zako, nijaribu kuzungumza naye. Basi mganga yule mimi nikiongea naye, maana waganga wengine walikuwa ndugu zangu, nikiongea naye ananiambia kabisa, bwana, huyo mume wako anataka kukutoa kafara, na ndio maana wewe hauzai, watoto wako yeye ndo anawatumia katika mambo yake. Na ukiangalia kweli mimi nilikuwa mimba zinaharibika, lakini binafsi yangu mimi najijua na matatizo yangu huko nyuma. Yalipotoka yale, shehe ananielezea yule dada anasema yalipotoka yale likaanza jambo jingine. Kwanza kabisa akaja mdogo wangu kabisa akaja, nikawa nakaa naye pale nyumbani. Sasa alipokuja mdogo wangu akakaa pale, mwanzoni sikuwa najua, yakaanza mambo sasa. Kama mume wangu akitoka akienda safari mara unakuta anapigiwa simu na mwanamke, naambiwa wewe ndo mke mwenzangu, mimi huko niko na mume wako. Mfano mume wangu ameondoka amekwenda Moshi kwa ajili ya shughuli zake, basi nitapigiwa simu tu na mtu ambaye anajitambulisha yeye kuwa yuko Moshi, na yule mtu sasa ataanza kunieleza kwamba labda yeye ni mwanamke, ili mradi tu kuonyesha kwamba mume wangu ana mwanamke mwingine. Hiyo mume wangu ataondoka aende wapi? Wakati fulani mume wangu alikuwa akienda Zanzibar, wakati fulani alikuwa akienda Singida, akienda wapi, kwa kila sehemu atakayoenda lazima nitapigiwa simu. Na siku mume wangu akirudi kutoka safari, basi nikikaa kidogo, nilikuwa na tabia si search mabegi ya mume wangu, na nikikaa labda siku moja hivi ya pili ndio nije nianze kusearch kwenye begi lake, lazima nikutane na vitu tu ambavyo vinifanye mimi niwe tofauti na mume wangu. Nakumbuka kuna muda fulani niliwahi kukuta nguo ya ndani ya mwanamke katika begi la mume wangu aliyokuwa ametoka safari. Nikagombana sana na mume wangu nikiamini kwamba ana mwanamke mwingine amefanyia hivi, lakini mume wangu alikuwa akikana na yeye mwenyewe alionyeshwa kushangazwa na kile kitu. Lakini pia siku nyingine nikakuta kondom hizi katika begi la mume wangu. Siku nyingine mara nikakuta barua, yani nilikuta vitu mbalimbali katika begi la mume wangu nyakati mbalimbali, kabla baadaye kuja kujua kwamba alikuwa anafanya ni mdogo wangu kabisa, Ndio alikuwa akijaribu kuyafanya hayo. Na wakati fulani pia likaanza tatizo jingine, mume wangu akisafiri akiwa kule tunaweza tukaongea, afu mimi nakuwa mzima kabisa, ila mume wangu akirudi nyumbani akikanyaga, kuanzia siku hiyo aliokanyaga mguu, usingizi wangu unakuwa mbaya wa mang'amng'amu, naanza kuota ndoto mabaya, namuota vibaya mume wangu ananifanyia vitu hivi, ananifanyia vitu hivi. Kiukweli ya matatizo yakaanza kuhangaika, nikaanza kuteseka, nikaanza kupata tabu, nikaanza kupitia shida nikiwa katika ndoa ya mume wangu. Mpaka sasa ikawa si jambo la kuficha tena, ni kwamba namtahadharisha mume wangu pamoja na baadhi ya ndugu zangu kwamba hawataki mimi niwe na wewe. Wanasema wewe unataka kunitoa mimi kafara, wewe unataka kunitoa mimi sijui msukule, unataka kunitoa hivi. Kwa kiukweli sasa nikawa ninateseka. Sasa baadaye nikaja kugundua kwamba mdogo wangu alikuwa akitengenezewa dawa na zikiletwa mpaka hapo nyumbani na nikifanyiwa dawa mimi ili mume wangu akija adhurike. Sasa bahati mbaya ilikuwa mume wangu hadhuriki kirahisi, kwa mimi nikawa nadhurika, nikawa nateseka, nikawa naumwa, mwili unadhoofika, kila nikibeba mimba basi haikai siku kadhaa inaharibika, kila nikibeba mimba basi haikai siku kadhaa inaharibika. Kiukweli nikawa napitia changamoto, nikawa napitia mateso, nikawa naumwa, nikakonda, mwili wangu ukadhoofika vibaya. Lakini yote hayo walikuwa wakiyafanya ndugu zangu ili mimi nimuone mume wangu ni mbaya, mume wangu anataka kunitoa kafara, mume wangu mimi ni mshirikina, niachane.